Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea habari kuhusiana na sababu ambayo imepelekea bibie ABIGAL Chams kufall in love na Harmonize Konde Boy. Obviously unaweza ukawa huelewi au hujawahi kudhania wala kufikiria kwamba anytime soon inaweza ikatokea kwamba ABIGAL akawa katika mahusiano na Harmonize, lakini ndio hivyo tena, tokea jana zilivyosambaa video zikiwa zinaonyesha wako pamoja dina, lakini haikuishia hapo kwamba eti walikuwa tu pamoja dina. Harmonize aliposti jinsi gani ambavyo anamuhusudu na akaonyesha kwamba amebadilisha ule mtazamo wake kuhusiana na wanawake ambao yeye ana date nao, kwa sababu ilikuwa inafahamika kwamba Harmonize ana date na wadada ambao wako na shepu, na Harmonize akaamua kuelezea kwamba sasa hivi hajali tena shepu. Of course shepu ni kitu cha muhimu, lakini akili ni kitu bora zaidi. Kwa hiyo alichompendea ABIGAL ni akili na sio shepu, kwa sababu inafahamika wazi kabisa shepu huyu binti hana, na kila mtu anafahamu hilo, na kila mtu alianza kuzungumza kuhusiana na hiyo situation huko mitandaoni kwamba imekuwaje Harmonize ameingia katika mahusiano na bibi ya ABIGAL Chams wakati ABIGAL hayuko na shepu, na Harmonize anafahamika kwamba yeye anapenda sana wadada wenye mishepu. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Lakini baada ya Harmonize kueleza sababu ya yeye kuamua kuingia katika mahusiano na ABIGAL, lakini kitu kingine ambacho kimekuja kuhappen bwana ni kwamba tumefahamu sasa upande wa ABIGAL Chams yeye sababu ya kumpenda Harmonize ni nini, na tumejua kwa nini Harmonize amesokota nywele. Unajua bwana, wanawake hawa kila mtu ana vitu ambavyo yeye mwenyewe anavyovipenda. Wanawake hawa bwana, kuna kila mtu ana kitu ambacho yeye anavutiwa nacho. Umeona bwana, kama unavyoelewa kwamba kuna wengine bwana hawapendi kabisa wavulana wao wawe wamesuka, kama the way ambavyo kipindi kile ambapo Kajala alivyokuwa katika mahusiano na Harmonize alikuwa hapendi kabisa the way ambavyo Harmonize anavyosokota nywele, na akaweka wazi kuhusiana na hilo, akasema kabisa kwamba Harmonize hawezi akasuka tena iwapo kama yuko katika mahusiano naye, na tukamwona Harmonize alitii hilo swala akaenda akanyoa. Umeona? Ehe, na wala bleach alikuwaga hapaki kipindi yuko katika mahusiano na Kajala. Lakini hivi karibuni Harmonize tumemwona amepiga bleach na amesokota madredi manene kama ya ASAKE, na kila mtu akawa anamzungumzia Harmonize kwamba yeye ni ASAKE wa Tandahimba. Umeona kwamba amekopi ile style au ile hairstyle ya ASAKE. Sasa hapa kuna ujumbe ambao tumekutana nao baada ya watu kufanya uchunguzi wa karibu kabisa. Tumefahamu kumbe bwana ABIGAL Chams anampenda mno ASAKE. ABIGAL Chams anampenda sana ASAKE, na ABIGAL alishawahi kusema kabisa kwamba ASAKE popote alipo, mashabiki waende wakacomment katika page ya ASAKE kwamba ana mke huku Tanzania. Yani kwamba alikuwa anampenda kimapenzi. Yani huyu bibi ya ABIGAL alikuwa anampenda ASAKE kimapenzi. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwa hiyo ABIGAL kumbe bwana anampenda ASAKE kimalavedave. Na hilo alilizungumza kipindi alivyoendaga Wasafi kwenda kufanya interview, na akaweka wazi kabisa, maana aliulizwa kwamba inasemekana kwamba bwana wewe unamuhusudu sana ASAKE na ulishawahi kuweka katika ukurasa wako wa Instagram kwamba mashabiki waende wakalaiki, waende wakacomment katika page ya ASAKE. Mashabiki wake huyu ABIGAL aliwatuma waende wakacomment katika page ya ASAKE wamwambie kwamba ana mkewe yupo huku Tanzania ambaye ndo yeye ABIGAL. So hii ni interview ambayo aliifanyaga Wasafi pale.
ASAKE ni mtu ambaye unampenda sana. Kitu gani ambacho unakikubali zaidi kwa ASAKE? Na ulikuwa unawaambia mashabiki wako wamwambie ASAKE kwamba ana mke Tanzania. Yaani imekuwa
Umeona? Yeah, so hiki ni kipindi kile cha kitambo kidogo kwenye Switch, kipindi wakina Mtu Imara wapo bado, ni kwamba ABIGAL aliendaga pale kufanya interview Wasafi na akaelezea kuhusiana na hiyo issue kwamba kumbe yeye anamkubali sana ASAKE, na kitu ambacho yeye anachomkubali zaidi ASAKE bwana, akaweka wazi kwamba ni zile nywele zake za njano. Najua ASAKE ndo alikuwa alitangulia na zile dread za njano, ambapo baada ya ASAKE akaja akaziweka Diamond, watu wakamuita Diamond ASAKE wa Tandale, na this time around ameziweka Harmonize. Sasa hivi Harmonize anaitwa ASAKE wa Tandahimba huko Chitoholi Mtwara, kwa sababu ndio sehemu ambayo aliyotokea. Kwa hiyo kumbe Harmonize kuweka zile dread ni kutokana na kwamba bibie ABIGAL Chams anampenda ASAKE. Kwa hiyo HARMONIZE imebidi apige aweke asuke style ya ASAKE kwa sababu yuko katika mahusiano na ABIGAL, inasemekana hivyo. Sasa hiki ni kitu ambacho kinaonyesha udhaifu kweli kweli kwamba Konde bwana kweli yuko tayari kufanya chochote kile ili mradi tu apate mwanamke. Unakumbuka aligawa mabema, aligawa marenji ili mradi tu apate mwanamke. This time around tumeona mpaka ameenda kusokota nywele ili mradi tu mwanamke amuelewe. Mambo hayo.
Else una
So ni vitu ambavyo kiukweli vimewaacha hoi watu wengi sana. Umeona bwana baada ya hii video watu kuichimbua na kuja kuonyesha kwamba kumbe bibie ABIGAL Chams anampenda ASAKE na alichompendea ASAKE ni nywele. Kwa hiyo HARMONIZE naye pia ameamua asuke nywele kama za ASAKE ili mradi tu awe katika mahusiano na ABIGAL. Mambo hayo. So hapa nataka umsikilize ABIGAL mwenyewe akielezea kwamba ukiachana na issue ya mziki, kitu kikubwa zaidi ambacho kinamfanya yeye ampende zaidi ASAKE ni nywele. Umeona zile dread zake zile za njano. Yeah, so hapa nataka umsikilize yeye mwenyewe ABIGAL akielezea kwamba ukiachana kwamba ni mtu unique, lakini amesema kwamba and also the hair, yani anapenda nywele zake, yani kitu ambacho kimemfanya ampende ni nywele pia.
And also the hair. The hair. The hair. Yale manywele jamani, yani afanye tu shuk, shuk, shuk.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo bibie amefunguka kwamba yeye alikuwa anampenda ASAKE kwa sababu ya nywele. Kwa hiyo HARMONIZE akaenda kusokota nywele kama za ASAKE. So hapa bwana, kuna baadhi ya pages zimekuja kurealize hilo swala na akaweka hapa maoni yao, akaandika kwamba bas, kumbe kuna nini tena? Ashampata ASAKE wake, ameshampata ASAKE wake wa Tandahimba HARMONIZE, eh? Anajua kabisa kutembelea fursa. Kumbe alisha zoom toka zamani ABIGAL kwamba anapenda nini kwa wanaume anapenda, kumbe ni zile, kilichomfanya ampende ASAKE ni zile nywele. Kwa hiyo jamaa ikabidi afanye chochote ili mradi tu ampate mwanamke. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo HARMONIZE ameonekana kwamba kumbe amesokota zile dread kama za ASAKE ili mradi tu ampate ABIGAL Chams na amefanikiwa. So hapa kuna mtu anaitwa Deborah amekuja amecomment akasema kwamba bwana, kiukweli Hamo atatuambia kama kuna bikra humo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Hii ni kutokana na kwamba huyu bibie alishawahi kutangaza kwamba yeye bwana ni bikra. Haya, mtu mwingine anasema bwana, sasa hivi tutakuja kukutandika jamani. Kwa sababu bwana sema rasta za Konde zilivyonyooka na zilivyokaa mbalimbali, ukiwa kwa mbali kidogo unaweza ukadhani kwamba ni miba ya kwenye nanasi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana wa Tanzania bwana leteni. Okay, haya, kwa mtu anasema bwana jamaa ameiba kodi za ASAKE ghafla, kumbe lengo ilikuwa ni kumpata huyu binti. Bwana kweli kazi ipo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiwa kama mdau, nadhani mpaka hapo utakuwa umeshafahamu sababu ya ABIGAL kumpenda HARMONIZE ni kwa sababu HARMONIZE yuko na talent, ni msanii mwenzie, lakini kikubwa zaidi amekuwa na muonekano kama wa ASAKE, mwanaume ambaye ABIGAL amekuwa akivutiwa naye kwa muda mrefu, na HARMONIZE ameenda kusokota Madrid kama ya ASAKE ili mradi tu ampate ABIGAL. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.